Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Juu ya maslahi binafsi. Mtu anasema kwamba oh, wewe unawasahau wenzako waliokuwa madarakani. Unawasahau kivipi? Kwa hiyo unategemea cheo au unategemea kitu gani? Tabia ya wastaafu wa nchi yetu, baadhi yao wakimaliza utumishi iwe kwenye serikali au kwenye chama, wanakuwa madalali wa wafanyabiashara wakubwa, wanaongoza watu kukwepa kodi. Oh, wewe njoo uwekeze Tanzania, mimi nitakusimamia, utakwepa kodi na utawekeza, lakini zangu kiasi fulani. Hii tabia Magufuli ameikomesha. Hakuna sasa hivi mstaafu yoyote atakayefanya udalali wa wafanyabiashara, wawe wakubwa wa ndani au wa nje. Ndio mnasikia malalamiko sasa. Oh, tumebanwa, tumebanwa. Alisema mkuu wa nchi. Na kama tulimfuatilia vizuri Dr. Magufuli, hotuba yake ya mwanzo alisemaje? Neno moja ambalo nataka niwakumbushe hapa. Alisema wale ambao wamekula sana sasa basi. Ile ilikuwa ni lugha ya kistaarabu sana. Kwamba jamani tuishie pale, tusiendelee, kwa sababu nataka sasa kujenga nchi. Nataka kujenga reli, nataka kupeleka maji, nataka kupeleka umeme vijijini. Siwezi kufanikiwa kama nyinyi mtakuwa mnaendelea kula kama mlivyokuwa mnakula zamani. Ndugu wa Tanzania, lazima tukubaliane, hivi nchi nzima ya Tanzania ilikosa ndege hata moja? Nyinyi wanahabari na watu wa Dar es Salaam mnaelewa. Leo Magufuli kaja tuna ndege 8 na zingine kaagiza juzi. Bado huyu tunamuona mshamba. Ila tuwasikilize hawa walaji hawa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema watu waache kulalamika maslahi binafsi. Wezi ndani ya chama, watu ambao wameshughulikiwa, wamefika mahala wanapiga kelele zisizokuwa na msingi. Wakati huo Nape ana jambo moja anapenda kulitumia sana. Chama kilikuwa kinazama. Ndugu zangu wa Tanzania, Nape aache uongo. Mmoja ya watu waliozunguka nchi hii kuhutubia mikutano, jamani, na mimi Lusinde, ingieni kwenye YouTube au popote, mimi nimehutubia mikutano ya CCM 90 nchi nzima. Sasa Nape anaposema eti chama kilikuwa kinazama amekikwamua, kwani aliyekuwa anakizamisha nani? Nani alikuwa anakizamisha chama? Mimi nataka niseme wazi peupe hapa, Magufuli ndo amekuja kuiinua CCM na sio Nape. Tulikuwa huwezi kuvaa shati la kijani Kariakoo, ukipita unazomewa. Leo sasa hivi mimi nakaa Kariakoo, nikifika nakaa Kariakoo pale navaa shati la kijani, hakuna mtu ananizomea. Watu wanakuambia tu hapa kazi, hapa kazi. Sasa yupi aliyekuwa anakizamisha chama? Ni timu ya kina Nape au timu ya Magufuli? Leo tunaangalia sekretariat ya Magufuli, unapovaa shati ya CCM unapata heshima mtaani. Na kama watu hawataki kuamini haya ninayoyasema, subirini kimbunga cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya mengine yanayozungumzwa ni maneno ya kipuuzi tu, kwamba oh, sijui mwakani uchaguzi. Mwakani uchaguzi. Magufuli haugui na uchaguzi. Amefanya kazi kubwa ya Watanzania. Sisi ni mashuhuda. Mwakani sisi tutasukuma kama mlevi tu. Kwa hiyo mtu yoyote anayefikiri labda eti kuna obwe, sijui kuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za ilani. Kelele zilizopo ni za walaji wa zamani, wanataka kuendelea kula na bwana mkubwa ameminya. Na mimi kama mjumbe wa NEC na mbunge wa jimbo la Mtera nimekuja kumwambia Dr. Magufuli akanyage. Watu vijijini huko kina mama walikuwa wanapoteza maisha kwa kufa kwa uzazi. Hakuna vituo vya afya. Leo vinajengwa vituo vya afya 700 nchi nzima. Huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni wa kumtia moyo na sio kuanza kumletea vineno. Hawa wanaozusha haya maneno watafika mahala sisi kina Lusinde tutafanya kazi ya kukabiliana nao ili kumruhusu rais aendelee kufanya kazi zake za urais. Maana rais hawezi kufanya kazi kila siku ya kujibishana na watu wajinga. Mtu anatoka huko kakosa cheo cha uwaziri, anatoka huko kakosa sijui nafasi fulani kwenye chama, anakuja juu eti yeye tu. Wewe nani? Chama hichi kina vifaa jamani. Ametoka Nape kaingia pale Polepole. Polepole ameziba, sio kuziba pengo tu, ameziba pengo na zaidi. Katoka KINANA kaingia Bashiru. Mtu mwadilifu anafanya kazi yake. Tuwe na tabia ya kuwaamini watu wanaopata nafasi. Sio kila siku utakuwa wewe tu, hapana. Kwa hiyo mimi nasema manunguniko mnayoyasikia si manunguniko ya msingi, ni manunguniko ya watu wanaotafuta dili. Dili rais alishasema sio kazi ya Ikulu sasa hivi. Ikulu kazi yake sio kumtafutia mtu ulaji. Ikulu ni mahali patakatifu pa kusimamia misingi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo wanahabari, mimi nimekuja hapa kuja kueleza hayo kwamba ule waraka ni waraka wa hovyo na hauna maana yoyote. Wazee wangu wao wenyewe ndio walitengeneza utaratibu huo, wavumilie kwa sababu walikuwa na vijana wao wanaowatuma kwenda Kuwakashifu na kuwasema vibaya wenzao. Sasa nayo kama ametokea Msiba amejipa hiyo kazi ya kushughulika na wastaafu ambao wanawaona yeye Msiba mwenyewe hawajakaa sawa, wao washughulike na Msiba, wasifanye kuwa issue ya taifa. Hapana. Ukitengeneza utaratibu ujue utaratibu huo na wewe utakuja kukuzuru. Kwa hiyo wazee wasilalamike, waendelee kutulia, dawa ziingie, na kama wanahoja wamjibu Msiba, wasifanye kuwa ya kitaifa. Hakuna mjadala wa kitaifa hapa. Wao wakae na shughuli zao, waendelee na shughuli zao za kulea wajukuu, na nataka wastaafu wanapostaafu wafanye shughuli halali, wasifanye shughuli za udandala na nini. Hii itawapa shida kwenye awamu ya tano. Mzee Magufuli alishasema hana urafiki na mwana CCM wala mwanachama wa chama kingine chochote. Yeye ana urafiki na Watanzania. Anataka Watanzania watoke hapa walipo wasonge mbele, na watu tunaona kwa macho. Mimi nilitegemea wa vijijini tukija hapa tukute nyinyi watu wa Dar es Salaam ndio wa kwanza kutetea, kwa sababu nyinyi kuna maendeleo ambayo yanawahusisha moja kwa moja. Ndege moja tulikuwa nayo hapa na imepasuka kioo, lakini sasa hivi tuna ndege 8 na viongozi tulikuwa nao. Nini? Amekuja mtu amezuia ulaji. Tulikuwa tuna shida hapa ya barabara, barabara zimefunguliwa karibu nchi nzima, amekuja mtu amefungua. Tulikuwa na matatizo ya maji, maji yanapatikana, amekuja mtu anashughulika. Miradi mikubwa ambayo tusingeitegemea ifanywe inafanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari pamoja na wananchi wote mnaonisikiliza, mimi nimemaliza. Karibu maswali. Kwenye maswali kuna mtu mmoja anaitwa Bernard Camillus Membe. Membe mimi namweka kipolo. Mimi na safari naenda Uchina leo saa 10. Naenda Uchina leo saa 10 kwa ziara ya kikazi ya kibunge. Nikirudi Membe nitamshughulikia, kwa sababu mimi namjua kuliko nyinyi mnavyofikiri, na hana chochote. Nikirudi nitamkuna panapomwasha. Asanteni sana. Idadi ya wabunge watakaosema ni wataamua wenyewe, kama ambavyo wewe umeamua kuja hapa. Hakuna mbunge anayepangwa kusema. Mimi ni mbunge anayesema siku zote. Labda pengine wewe hujawahi kuhudhuria press zangu, lakini hapa nikiwauliza wanahabari lini nilikuja hapa, watakwambia Lusinde alipita hapa akazungumza pale habari maelezo. Kwa hiyo mimi hiyo ni kawaida yangu, si katika kundi la hao walio wanani. Lakini nimekwambia ukitafuta wanasiasa 10 mashuhuri kwenye nchi hii, nenda tukaangalie wewe, utakuta mimi nimo. Kwa hiyo jambo kubwa kama hili mimi siwezi kuliacha lipite. Mimi sihitaji kutumwa na mtu. Umeelewa bwana? Mimi najituma mwenyewe na watu wote wananijua hivyo. Lakini jingine wanasema hivi hivi, kati ya Msiba na mimi nani mashuhuri? Mimi si mashuhuri kuliko Msiba. Sasa nawezaje mimi kuja kumtetea Msiba? Mimi sijaja kumtetea Msiba, lakini nimekuambia kazi anayofanya Msiba ilifanywa na NAPE. Nimekueleza hapa wazi kwamba NAPE aliifanya hiyo kwa viongozi wengine, na waliokuwa wana engineer ni hao viongozi walioandika waraka. Mimi mbona nimekuwa positive sana. Kwa hiyo wasilalamike, wavumilie, kwa sababu ni tabia yao,
Lakini ovu moja huhalalishi ovu mwingine.
wala sio ovu. Hakuna pale ovu. Mtu anapokukosoa kwa lugha kali hajafanya ovu. Kwani kuna ovu gani kafanya? Lakini la pili unasema uhalali gani Kangi ataupata wa kumkamata NAPE kusema rais mshamba ni tusi? Hivi unaweza kumwambia baba yako mshamba?
Anasema kisheria
Ndio nakuuliza, kuna wangapi watu wamehukumiwa kwa sheria kwa mitandao kumkashifu rais? Sawa? Kwa hiyo kama neno hilo unaliona wewe si zuri, hata wewe tukipita hapa jamaa, jamaa mshamba kweli kweli. Mshamba kabisa wewe. Utajisikia vizuri?
kuna kuvunja sheria na kuto kujisikia vizuri.
Ndio nakwambia hivi, kisheria sitaenda kutazama mahakamani kwa sababu hapa hatuna mahakama. Au wewe ni mwanasheria? Wewe ni mwandishi, pokea jibu langu. Nimesema Kangi awahoji walikuwa na maana gani? Ndicho ninachosema. Sijasema wafungwe, kufungwa ni sheria hiyo unaitaka wewe. Lakini mimi hapa nataka wahojiwe. Asante. Kuna swala la lugha, kutamka lugha. Mtu anasema naenda chooni, mtu anasema naenda kujisaidia. Ni lugha tu. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa mstaafu, usiamini kwamba alilazimishwa kubaki. Kwani watu wanapomtaja mzee Lowassa wanasemaje? Si waziri mkuu mstaafu, lakini Lowassa amestaafu. Yaani kuna vitu vingine tunapata majibu hapa. Kwa hiyo wewe usisumbuke na lugha. Kwamba mimi nilikuwa nataka kutoka wakaniambia nibaki. Wanasiasa tuna lugha zetu tunazozitumia katika kupunguza makali ya kitu. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetakiwa kubaki alafu yeye akaondoka, hayupo. Hizo zilikuwa ni lugha tu za kujiweka sawa. Sawa sawa. Hata mchezaji anapoitwa nje na kocha wake kwamba toka umechemka, hawezi kusema mimi nilikuwa nataka kubaki lakini tu nikasema haiwezekani. Ilikuwa ni sabu ile kaka. Watu walikuwa wameshachemsha. Lakini kingine ambacho nataka ukifanyie kazi nikupe majibu, mnyukano ndani ya chama ni kitu cha kawaida. CCM ni chama kikubwa, ndicho ambacho kinaongoza taifa hili tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo tunapokaribia uchaguzi, kujitokeza Watu pengine wanawania nafasi mbalimbali hasa zile za chini, kwa sababu ya juu CCM inafahamika ni miaka 10. Wewe ni shahidi, hatujawahi kubadilisha mgombea tangu chama hichi kimeanza, na hilo halitakaa litokee, labda Mungu aamue mwenyewe. Lakini kwa kawaida tunakwenda na mgombea mmoja miaka 10 ndio tunabadilisha. Kwa hiyo mnyukano kwenye nafasi ya urais hakuna. Minyukano itakuwepo kwenye nafasi ya mtaa, udiwani, ubunge, tumemaliza kazi. Huku juu hatunaga mnyukano, tuna mnyukano mara ya kwanza tu. Kwa mfano sasa utakuwepo mnyukano kutafuta mgombea wa Zanzibar, utakuwepo mnyukano kwa sababu Shein anamaliza. Lakini kwa maana ya mwakani kwa Dr. Magufuli hakuna mnyukano, si ni miaka 10. La mwisho umesema kuhusu mstaafu kuzungumza. Jamani, kwanza nikusaidie kitu kimoja. Vyeo vya kisiasa sio vyeo vya taaluma. Yaani kama vile sijui fundi mwashi au injinia. Ukiwa katibu mkuu unakuta chama kina mashine zinazokusaidia kufanya kazi. Sasa ukipewa waraka ukawasilishe, si kama mshenga tu kaka. Wewe ukipewa posa kwenda kuchumbia basi ndo mke wako. Kama KINANA alileta waraka wa mabadiliko, ulikuwa umeshajadiliwa ndani ya chama, sio alitoka nao nyumbani kwake. Imejadili secretariat, imejadili vikao vya chini, alafu yeye ndo akapewa kuwasilisha. Sasa kupresent tu ndo upate haki ya kuzungumza kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba turudi kwenye msingi kwamba kila mtu ana wajibu ukiwa na nafasi yako kuitumikia. Kama vile unavyosikia golikipa wa Simba, mwandishi anasema ameiokoa timu yake. Sio ameiokoa, amefanya wajibu wake, si ndo kasajiliwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo KINANA na NAPE kama walikuwa wanafanya mema wakati ule, ilikuwa ni lazima na ulikuwa wajibu wao, haukuwa msaada.
Mheshimiwa, la mwisho. Umesema kwamba wewe unamuunga mkono.
Msiba sio kiongozi wa CCM. Sio kiongozi. Kwa hiyo hawezi kupeleka maoni ya wana CCM. Ila mimi nimekuambia kwa mtazamo wangu mimi Livingston Lusinde, hili dude wameliunda wao na ndio utaratibu ambao Msiba ameamua kutumia. Kwa hiyo kiwe kinaungwa mkono akiungwa mkono, mimi kwangu hiyo sijafanya utafiti huo.
Swali la mwisho kwangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.